Asanteni sana. Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Na mimi nataka kusema kitu kimoja. Ati unapangia kuwa Natembeya. Kuna mtu anaweza pangia Yesu kuuawa Yesu?
Hakuna.
Nani anaweza pangia Yesu kuuliwa?
Hakuna.
Yesu alijua atauliwa. Alijua kwa niaba ya wananchi.
Yes.
My friend, kama Natembeya mnapangia kuua, mnaharibu wakati yenu, mnaharibu wakati wenu.
Kabisa.
Ndio mnaharibu.
Simba wa Western.
Tuko na information usiku na mchana.
Kabisa.
Serikali ya Ruto, maaskari wako na njaa na tuko na pesa tunaweza walipa tupate information.
Yes.
So, huwezi kututishia. Tuko na pesa. Sisi tuko na pesa na information tunanunua kwa serikali.
Kabisa.
Kama Raila alikuwa anapata information, si alikuwa ananunua pesa zake?
Opposition.
So unafikiri Natembeya kuwe DO, PC, Regional Commander? So sisi ni ng'ombe. WETANGULA mtajai kuwa hata chief anaweza kutuua.
Bwana mjukuu ongea. Wewe.
Bwana nyinyi mnajua Natembeya ama mnasikia Natembeya?
Hawajui.
Natembeya.
Natembeya.
Simba.
Simba Kingpin.
My friend.
Kingpin.
Maybe jaribu mwingine.
Kabisa.
Lakini si Natembeya. Mjaribu mwingine. Sisi kama vijana millennium, sio Gen Z. Gen Z ni watu waleweki. Sisi kama millennium, tuna believe ya kwamba 2027 our president, His Excellency George Natembeya.
Millennium. Yes. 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 Hapo!
Na hapo hatutoki, hatubanduki. Mambo ya WETANGULA tumemalizana nayo jinsi mtu amemalizana Big G.
Hiyo tumemaliza.
WETANGULA ni mtu akipata mguu ya kuku ako sawa. Mudavadi ukipewa birika ya chai ako sawa. My friend,
Wewe.
Mimi, order, order members. Mimi nataka kusema hivi.
Yuko
Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia, George Natembeya.
The wise man.
Waluhya wametumika muda mrefu.
Kabisa.
Waluhya wameteswa muda mrefu. Waluhya wamedhulumiwa muda mrefu.
Wewe.
Wakati Mluhya kujiidentify ya kwamba wanafaa kuchagua kiongozi wao.
Yes.
Na baba ya Waluhya ni mmoja Western.
Yes.
Mheshimiwa Natembeya.
Wewe.
Jambo langu ya pili, nataka kusema hivi.
Yes.
Hapa Nairobi hatuna governor, tuko na goons, jamaa ya kukula jaba, Mheshimiwa Sakaja. Juzi tulikuwa hapa, juzi, wewe hapa tu. Juzi Huruma, watu nane wamekufa, tafadhali. Tafadhali. Tuko serious.
Yes.
Juzi watu nane wamekufa na janga la moto Huruma. Family zaidi 80 hawana makazi.
Yes.
Lakini tuko na governor yenye kazi yake ni kukula jaba na kutuambia ngumi, ngumi, ngwepse. Ngumi, ngwepse.
Ngumi ya nani?
Kwani ngwepse ni nini?
Yes.
Kama governor hawezi saidia watu.
Yes.
My friend, ingekuwa ni Sonko during Sonko.
Yes.
Sonko Mike Mbuvi.
Yes.
Baba ya yatima.
Yes.
Baba ya wajane.
Mjukuu wewe,
mjukuu wangu. Ingekuwa wakati ya Mike Mbuvi Sonko, baba ya wajane, tegemeo ya wanyonge, Sonko angelala.
Yes. Kabisa.
Sonko angelala. Lakini saa hii gavana yuko, gavana haonekani. Gavana haonekani. Gavana hawezi saidia watu. Gavana hawezi kuja. Kama ingekuwa ni Sonko, Sonko angelala kwa nyumba yake. Sonko angelala kama watu wanateseka Nairobi.
Kweli.
Kuna gavana hawezi fika hata mahali kuna watu wako na majanga.
Simple man.
Saa hii Sonko aliondolewa kama amejenga fire station mingi. Leo hii Nairobi County hakuna hata fire station yenye inafanya. During Sonko fire station ilikuwa inafanya.
Kabisa.
Saa hii wanakula jaba.
Yes.
Watu wanaumia. Mzigo ya Nairobi imewekwa juu ya Sonko.
Kabisa.
Kila kitu ni Sonko.
Sonko.
Kila kitu ni Sonko.
Sonko re.
Sonko sio governor, is former governor.
Yes.
Watu wa Nairobi, msidanganywe na ngumi mbwekse.
Yes.
Ingekuwa ni Sonko, Sonko angekuwa saidia watu. Saa hiyo Huruma watu wanalala nje kama gari. Watu wamekosa chakula. Watu wamekosa mahali ya kupikia. Watu wamekosa hata barangeti. Watu wamekosa hata malazi. Lakini gavana yuko haonekani. Sonko angekuwa Nairobi, hao watu wangesaidika.
Sonko angekuwa.
Bana, nasema hivi, uongozi sio kwa sababu wewe ni kizungu, uongozi ni mtu na matendo. Hatujawahi pata kiongozi nzuri Nairobi kama Mike Sonko.
Yes.
Sasa hivi watu wanalala nje kama gari, gavana yuko, gavana haonekani. Lakini ingekuwa Sonko, Sonko angefika hapo. Hapa Nyamavila ilikuwa inabomolewa. Sonko alipiga, alikuja mwenyewe, akapiga Uhuru simu, ikasimamishwa mambo ubomozi. Leo hii watu wanalala nje, Huruma kama gari nje, gavana haonekani.
Ni ukweli mjukuu, ukweli.
Bwana Sonko jitokeza, saidia watu wa Huruma. Sonko jitokeza bwana. Wana Nairobi wanaumia kwa sababu walichagua Zuzu. Nairobi wanaumia walichagua mtu wa jaba. Nairobi wanaumia walichagua goons. Hadi kazi Sakaja anasafanya kununua vijana 1,000 moja na kupea miti ya jembe kwenda kupiga vijana wenzao.
Hiyo haiwezi kupea Nairobi.
Ati hiyo ni maendeleo. Hiyo ni maendeleo Sakaja anafanya Nairobi. Sonko alitoka first station kuwa modern market. Mambo ya stadium Mike Mbuvi Sonko. Saa hii Nairobi hakuna kinafanyika.
Kabisa.
But watu wanakufa, watu wanaumia, governor haionekani.
Mjukuu, tupe solution. Solution ni nani mjukuu?
Solution tuko na wanaume watatu. Tuko na Sonko, tuko na Babu Owino.
Yes! Wewe!
So solution iko.
Wewe!
2027 tuko na solution. Tuko na Mike Sonko, tuko na Babu Owino, tuko na James Gakuya. Babu Tialala.
Babu!
Babu Tialala. Ongili Tialala. Nairobi. Wana Nairobi 2027 mimi nasema narudia.
Yes.
Ndugu yangu, Nairobi inataka mtu kama Mike Sonko. Mtu ambaye ako na utu, mtu ambaye anajali watu, mtu ambaye ni mtetezi.
Wewe!
Mimi nataka kuambia wana Nairobi, kura yenu ni haki yenu, kura yenu ni sauti yenu.
Yes! Yes!
2027 usipojipanga usilaumu mtu, utapangwa tena. Sasa hivi unapangwa, watu wanakufa na majanga ya moto, hata gari ya kaunti ambayo inaenda kuzima moto haiko. But jamani, kazi yake ni ngumi ngwese ya matombo ya nani kwenda huko na ngumi ngwese bwana.
Hata petroli haina. Sonko huko na mgweze aende, akwende huko.
Sisi tunatambua Sonko bwana. Sonko anasaidia watu hata sasa kama sio kama anasaidia watu. Mimi Sonko usinisaidie, saidia wale watu ambao walikuwa wamechomwa bwana.
Kabisa!
Mimi unisaidie, saidia wale watu ambao walikuwa wamechomekewa.
Kipendi.
Gavana yuko tu hapa, kazi yake ni kukula jaba.
Lakini mwambie ile deni ya usiku wa manane.
So namaliza nikisema hivi, wacha kupiga kelele hapa.
Wacha mjukuu amalize.
Namaliza nikisema hivi, jambo la mwisho, sisi kama wamama, sisi kama wamama Nairobi, sisi kama wanadada, tutachagua mwanadada wetu Pauline Njoroge.
Yes. Roger!
Sisi kama wamama, sisi kama wanadada, sisi kama wanawake wa Kanairo tunasema Pauline Njoroge for women rep.
Tosha! Yes!
Lazima tuchague mtu ambaye ako na jali maisha maskini. Mimi kama mwanamke wa Nairobi, mimi kama mumama wa Nairobi, mimi kama mdada wa Nairobi, nasema Pauline Njoroge is the best option kama women rep 2027.
Tosha! Yes!
Pauline Njoroge, wachana kiti ya deputy governor. Deputy governor haina faida, utakuwa flower girl na hutafanya chochote. Chukua women rep. Sisi kama wanawake tumekubali, tunakuchagua. Asante sana, Mungu awabariki.